Circulated online showing MP Zaheer Jhanda distributing money to residents of his constituency days before President Ruto toured Kisii and Nyamira counties could mark the beginning of residents scampering and rushing for cash at political rallies. But this snare was not for Mzee Orandi. His mission was different. He wanted to see his most admired leader, President William Ruto. And on Wednesday, he made his way to Egetuki Center, where the president was addressing the crowd. As fate would have it, that decision changed everything.
President alipoongea akamaliza, akasema wazee wakae kwa uwanja, akina mama waingie MTC pale ndani, angalau wapewe kitu kidogo chai hivi. Kwa papangu asikii vizuri. Sasa alipoenda kwa geti, walipoanza kusukumana, alikuwa amepeana kina mama kidogo, lakini mwendo wa polepole. Sasa wakaanza kusukumana kuingia ndani. Sasa hapo kwa geti vile walikuwa wanasukumana, inaonekana alianguka chini. Sasa wengine kutoka nyuma wakakanyaga juu.
The family now mourns, noting that Mzee's trip to Egetuki Market, just 3 kilometers from his home in Biyonge, was nothing unusual.
Wakasema hatumalizi sasa. Kuna mtu alinong'onezea mchumbe kwamba sasa unaendelea kushughulika na mambo ya pesa na kuna mtu amekufa pale.
Wakati ambapo Mheshimiwa Alpha aliambiwa kuna watu wamekufa, Alpha alitoroka na zile pesa ambazo alikuwa anapatia na watu.
Witnesses say Mzee Orandi died instantly in a stampede as crowds rushed to line up for 200 shillings being distributed by the local MP, Alpha Miruka.
Mheshimiwa akuje atuelezee anataka tufanye nini. Hata hapa kwetu hatuna hata tent, hatuna na viti. Ikiwa atagharamia mazishi ya mzee kuanzia jana mpaka mwisho, tutaongea naye.
The incident was reported at Ogembo Police Station, where investigations continue. Several people were injured in the melee, among them a 13-year-old child.
Tulipewa pesa za kura, sijui za kura, halafu nikaondoka nje. Wakati nilinunua switi nikaendelea kukula. Mtoto mwingine akanipigia simu akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko wapi Getuki. Nikamwambia niko karibu kuja. Halafu akaniambia uko karibu kuja na kinu wetu ameumia huko Ogembo.
Bomachoge Chache MP Alpha Miruka insists that Mzee Ombui's death occurred away from the spot where money was being handed out. He maintains that Mzee collapsed and never regained consciousness. Electin Odera, NTV.